Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, unavyoambiwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mambo yamewaka moto. Hii ni kuelekea katika dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo viongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa kinachofanyika ni kupitia ule mwongozo ambao umeweza kutolewa na kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids kuhusiana na ile orodha wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili, na tayari kuna baadhi ya majina ambayo Simba wameanza kuyapitia na baadhi tayari wameshapewa mikataba ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ili Simba waweze kufanya sajili, basi ni lazima kuna wachezaji ambao kwa upande mwingine watakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa sasa mchakato uliopo tunashuhudia ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sasa wale wachezaji ambao wamependekezwa kuachwa na kocha mkuu Fadlu Davids basi wameweza kuachwa. Sasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kupitia rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kujitokeza hadharani na kufunguka kuhusiana na usajili ambao utakwenda kufanywa ndani ya klabu ya soka ya Simba kutokana na Simba kwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa sambamba na kutaka kurudisha ufalme wao kwa kuweza kutwaa makombe ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa kabla kwenda kufahamu wale wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwasajili, wengine tayari taarifa zinadai kwamba wamemwaga wino Msimbazi. Ngoja tukujuze orodha ya ngoja tukujuze kile ambacho amekisema rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba kupitia Mohamed Gulam Dewji katika chapisho lake ambalo ameweza kulichapisha. Anasemaje? Anasema hivi: wapenzi wa Simba, najua mioyo yenu imebeba maswali mengi. Kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati tumepitia kipindi hiki kigumu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi ya kuleta mabadiliko chanya. Katika siku chache zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito, tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka misingi na mwelekeo mpya. Msimu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa, tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Mbele yetu kuna mwanga na kwa pamoja tutarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na wakishujaa zaidi. Huo ni ujumbe ambao ameweza kutoa rais wa heshima wa klabu ya soka Simba kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kusikia hapa anakuambia kwamba kuna operation kali ambayo inafanywa ndani ya klabu ya soka Simba, safisha safisha, kama tulivyokujuza katika video yetu. Vile vile tumeshuhudia klabu ya soka Simba kuna wachezaji ambao wamefanya mazungumzo nao, kwa sababu Simba wanaacha wachezaji wazuri, kwa hiyo lazima walete wachezaji wenye profile kubwa ambao moja kwa moja watakwenda kuwa washindani wa kweli. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao taarifa zinadai kwamba baadhi yao tayari wameshasajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, wengine wakiwa katika mazungumzo. Nyota wa kwanza mzao ambaye taarifa zinasema kwamba klabu ya soka ya Simba tayari wamempa mkataba ni Morris Abraham. Morris Abraham ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo mshambuliaji. Nyota huyu tunaona amekucheza soka la kulipwa katika nchi ya Israeli, vile vile amekuwa akiitwa katika timu ya taifa Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa, kuna uwezekano mkubwa Morris Abraham, kwa sababu kocha ameridhia kiwango chake katika kipindi ambacho alikuwa akifanya mazoezi na wachezaji wa Simba, basi taarifa za ndani kwamba Simba wamempa mkataba wa mwaka mmoja nyota huyo. Nyota mwingine ambaye Simba wameweza kumwangalia ni Omar Marungu. Sote tunafahamu Omar Marungu ni mchezaji Mtanzania ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Mtibwa Sugar iliyopanda Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Omar Marungu ni kama Morris Abraham, naye pia alikuwa akifanya mazoezi na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kwa taarifa za ndani kabisa ni kwamba kocha vile vile ameridhishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na Omar Marungu. Kwa hiyo Omar Marungu naye pia taarifa za ndani naye pia amepewa mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nyota mwingine ni beki wa katikati Wilson Nangu. Wilson Nangu ni beki kutokea katika klabu ya soka ya JKT Tanzania. Fahamu msimu uliopita alikuwa katika kiwango bora sana. Wenyewe wanamuita Raul Varane kutokana na kufanisha jinsi ambavyo anacheza. Wilson Nangu kutokea katika klabu ya soka ya JKT Tanzania. Taarifa za ndani kwamba naye pia amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka Simba kwenda kuchukua nafasi ya Hussein Kazi. Lakini nyota mwingine ambaye taarifa Simba zinadai kwamba wamemsajili ni golikipa Yakubu Suleiman kutokea katika klabu ya JKT Tanzania, ambapo tumemshuhudia golikipa kwa sasa pia anapata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Yakubu Suleiman, Simba wamevutiwa na uwezo wake na anakwenda kuchukua nafasi ya golikipa Aishi Manula ambaye ameondoka ndani ya kikosi ya Simba Sports Club. Lakini fahamu katika upande wa wachezaji hao wazawa, basi fahamu vile vile klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji Failasufi ama Faisal Salum Feitoto. Feitoto fahamu ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya soka ya Azam Football Club. Ikumbuke mchezaji huyu mpaka sasa ameugomea mkataba mpya ambao ameweza kupewa na klabu ya soka ya Azam Football Club za ndani kabisa, kutokana na kile kikao ambacho alikaa na rais wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji, basi atakwenda kupokea fedha nyingi za usajili. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona atakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji wanaolipwa fedha nyingi katika ligi kuu Tanzania bara. Za ndani kabisa ni kwamba Feitoto kuna uwezekano akaenda kulipwa milioni 50 Simba, atakwenda kupewa gari la kusafiria, nyumba ya kukaa. Akishinda bao basi kwa upande mwingine anapata bonus, akitoa pasi ya goli yani assist anapata bonus. Bila kusahau kwa upande mwingine Feitoto atakwenda kupewa kiasi cha shilingi milioni 800, mkataba wa miaka 3 kuitumikia Simba Sports Club. Za ndani kabisa dili hili limemchanganya Feitoto, na za ndani kabisa tayari amewakubalia Simba Sports Club. Kwa sasa anachosubiria ni aidha Azam amuuze aondoke, au kwa upande mwingine atasubiria mpaka aje mkataba wake umalizike msimu unaokuja kisha ajiunge na Simba. Kwa hiyo hiyo ndiyo habari kumuhusu Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kufanya mazungumzo nao, wa kwanza ni kiungo mkabaji Bala Musa Conte. Bala Musa Conte na ana balaa kweli kweli anapokuwa katika eneo la ukabaji. Mchezaji huyu tunaona ni raia wa Guinea ambapo anatoka taifa moja na golikipa Musa Kamara Pinpin, na amekuwa akipata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa. Simba wamefanya mazungumzo na klabu inayomiliki ambayo ni CS Sfaxien ya nchini Tunisia, na klabu hiyo kwa upande mwingine mpaka sasa hawajajibu klabu ya soka Simba kama watakuwa tayari kumuuza kiungo huyo ambaye vile vile anawindwa na Yanga na Azam Football Club, lakini mchezaji tayari ameshakubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu tayari Simba walishafanya mazungumzo na nyota huyu. Kwa hiyo kama mambo yatakwenda sawa katika klabu ya soka ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, kuna uwezekano mkubwa Bala Musa Conte akaangukia Msimbazi. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji anayecheza eneo la winga mshambuliaji Jean Claude Girumugisha. Girumugisha ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Simba wanavutiwa na uwezo wa mchezaji huyu ambaye anatokea pembeni, ana uwezo wa kucheza namba 7, namba 10, hata namba 11. Kwa Simba wanaamini wakimpata nyota huyu basi moja kwa moja atakwenda kuwa silaha safi akisaidiana na Kideli Mpanzu na Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa taarifa zilizopo, kama kila kitu kitaenda sawa, basi Jean Claude Girumugisha raia wa Burundi anaweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba wanafanya mazungumzo na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ambayo inamiliki nyota huyu ili waweze kumnunua mchezaji huyu. Kumbuke Simba walishia kufanya biashara na Al Hilal kwa kumsajili Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo huenda tena na dili hili likafanikiwa. Lakini nyota mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni Mabululu. Mabululu sote tunafahamu ni mshambuliaji wa Kiangola ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Mchezaji huyu tunaona amefanya mazungumzo na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji. Mo anaamini wakimpata Mabululu basi anaweza kuwa msaada mkubwa akisaidiana na Steve Dese Mukwala. Ni miongoni mwa matop striker kabisa barani Afrika, akiwa na kiwasha katika klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli. Msimu huu ameibuka mfungaji bora akifunga mabao 13 ikiwa ni mara msimu wake wa kwanza kucheza ligi hiyo. Kwa hiyo ama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa nyota huyu akajiunga na wekundu wa Msimbazi. Na nyota wa mwisho ambaye Simba wamefanya mazungumzo naye ni kiungo mshambuliaji anayekipiga katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Pacome Zouzoua. Fahamu Pacome Zouzoua amekutana na tajiri Mohamed Gulam Dewji kwa sababu amegoma kuongeza mkataba mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji huyu raia wa Ivory Coast, tunaona ofa aliyopewa na Yanga haijamridhisha.
Kwa hiyo ameweza kuweka wazi matarajio yake ni kuondoka ndani ya Yanga, lakini amewapa kipaumbele kama wakifikia malengo anayotaka basi atajiunga Yanga. Kwa hiyo Simba wametumia kigezo hiko kwamba kuna uwezekano Mohamed Gulam Dewji akamshawishi kwa mkwanja mrefu ambao atakwenda kumpa kiungo huyu ambaye anatokea katika taifa la Ivory Coast. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, kuna uwezekano mkubwa tukamshuhudia mchezaji anayofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua akajiunga na Yanga Sports Club, lakini kwa sasa dili bado halijawa official kwa sababu Yanga nao pia wanapambana kutaka kumbakisha Jangwani. Hebu bwana, nini maoni, mtazamo kwa wachezaji hao wa kigeni ambao wanahusishwa kujiunga na Simba, wengine wakiwa katika hatua nzuri kusajiliwa? Je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akivaa jezi nyekundu na nyeupe msimu ujao? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.